Nilishtua kwa message. Kwa hiyo nikasema lazima nifike mapema.
Amina.
Na nimshukuru Mungu kwamba nilifika mapema.
Amina.
Maana nilienda, unajua kuendesha gari kwenda na kurudi kwa haraka huwa sio rahisi, si ndio?
Mm.
Lakini Mungu alinipa. Nitegemea nikuje huku ilikuwa nije na mtu leo asubuhi ambaye angeniendesha.
Mm.
Lakini sasa ikabidi nijiendeshe mwenyewe kurudi.
Amina.
Ila baada ya masaa 4 nitumie masaa 3.
Amina.
Msiniulize ilikuwaje kwaje, ila ni Mungu. Nashukuru kwa kunipa hii nafasi.
Amina.
Na mimi huwa napenda kuimba. Sasa sijui ingawa nitaka kukataa kuimba.
Karibu. Karibu. Karibu.
Wimbo namba 9 naomba. Tuimbe tu. Hiyo achana nayo.
Anataka kupigia kinanda.
Wimbo namba 9. Muumbaji Mfalme ni wimbo ambao napenda sana.
Amina.
Muumbaji Mfalme vitu vyote. Muumbaji Mfalme vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwa vyote vyako? Upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa asubuhi hii. Umetupa nafasi tuweze kuja tena hapa kwa semina hizi, lakini umetuamsha salama, tunasema asante. Tunaomba tunapofungua neno lako takatifu na kutafakari, uwe pamoja nasi katika siku nzima hii ya leo, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Nilikuwa nafikiria nizungumze nini, lakini nikakumbuka nimeona nimefanya kazi na Pastor Izungo lakini nimefanya kazi na Yeuze pia.
Yes.
Izungu.
Sikumbuki kama madamu tumekuwa pamoja, ila nadhani nimewako pale Caps, si ndio?
Nilipokea pale.
Niliwapokea. Lakini kakumbuka Madamu Shimbe, tulikuwa naye Baraton siku moja, nilimwalika kwenye Outreach Ministry.
Eh,
Si kama unakumbuka.
nimekumbuka.
Tulienda huko mbali kwenye natures fulani hivi, outreach wanapenda kwenda mwisho wa robo. So nikasema sema basi wacha nizungumze juu ya elimu ya kweli ya Kikristo.
Amina.
Amen.
Kwa sababu mimi nimefaidika na elimu ya Kikristo ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato.
Amina. Amina.
Wote mnajua sikuzaliwa huko.
Mm.
Na huwa najiuliza maswali, kwa nini sikuzaliwa huko? Lakini labda Mungu alikuwa na mpango. Anajua yeye mwenyewe. Na anajua kwa nini sasa Kuna msemo unasema ipo tofauti ya elimu na akili, si ndio? Lakini ipo tofauti ya elimu ya kweli na hizi elimu za kawaida. Kuna watu wanapata elimu lakini hawana akili, na kuna watu wanapata elimu lakini wana akili. Sasa nataka hivi nitofautishe hapa, ndio somo langu la Swahili. Elimu ambayo haina akili ni elimu ambayo unaweza kuwa engineer, unaweza kuwa profesa, lakini ukawa huna akili. Si kama naeleweka? Utanielewa baadaye kidogo. Nitatumia mifano ya watu wawili. Lakini unaweza ukawa na elimu pia ukawa na akili, ukawa engineer, ukawa profesa, ukawa dokta, lakini ukawa na akili. Ndio maana unaweza kuona kuna watu ambao wakubwa sana hapa duniani, unaweza kusikia tu anaongea vitu vya ajabu tu na ana PhD wanafanya maamuzi ya ajabu yasiyofaa. Unaweza kukuta tu hata bungeni mtu anazungumza kitu ambacho hata mtu wa primary ama sekondari hawezi kukizungumza. Lakini mtu mwenye elimu yenye akili ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Tusome mtatafakari, tunatafakari Daniel sura ya kwanza. Nataka nitoe mifano miwili tu. Daniel sura ya kwanza tunaona mfalme alihitaji watu vijana wakasome elimu ya Kikaldayo, si ni kweli? Ile elimu ya Kikaldayo haikuwa na Mungu. Na mmoja wa watu ambao walichukuliwa walikuwa ni kina Daniel, ili wamsaidie mfalme kutoa mahesabu na kila kitu. Hiyo sura ya kwanza ukiona aya 4 kuna qualification. Alafu aya 8 Daniel walipopewa ofa ya vyakula walikataa. Na baada ya hapo walionekana kuwa bora kuliko wengine baada ya ile miaka mitatu. Daniel na wenzake wale wanne, watatu walikuwa na elimu yenye akili. Bwana asifiwe sana. Na utaliona hili sura ya pili. Baada ya mfalme kuota ndoto, si ndio? Ile ndoto ikapotea. Ilipopotea asubuhi akawaita watu wote wenye elimu za dunia hii na wachawi na nini, wale wale waliokuwa wanasoma, waliosoma na Danieli miaka mitatu nadhani, akawaita. Wakashindwa kumpatia ufafanuzi. Lakini ukisoma aya 10 na kuendelea, wenyewe wakakiri hili kitu, hili jambo hili haliwezekani mpaka tumpate mtu ambaye ana akili. Bwana asifiwe. Watu ambao wana elimu ambayo haikai na miungu ya dunia hii. Na hilo limeonekana si tu kwa Daniel sura ya pili, lakini hata ukisoma Daniel sura ya 5 mstari wa 12 na 14, Belshaza, yule Belshaza alipo ambaye wanatheolojia wanamuita ni mjukuu, wengine wanasema ni mtoto wa mfalme, naye aliota ndoto. Yale ndoto yale mikono yalionekana pale, mene tekel, yani ufalme wako umepimwa na kuanguka. Mke wake akamwambia, mbona usumbuke? Hawa hawawezi kukupatia hicho kitu. Kuna mtu ambaye ana roho wa Mungu lakini ana akili. Bwana asifiwe sana. Kwa maana amesoma, ana PhD ya degree ya kwanza, lakini sio hivyo tu, ana akili zenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Danieli ukisoma maisha yake yote katika tawala zote kuanzia Nebukadneza mpaka Umedi na Uajemi, alitumiwa na tawala zote. Alionekana ana akili zenye nini? Zenye akili. Kwa hiyo aliwashinda wote. Lakini kwa Nini haya yote yametokea hivi? Ni kwa sababu ya misingi ambayo wazazi wao waliianzisha kwao, misingi ya elimu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaamini ya kwamba hata malezi yaliyo bora, ukisoma Waamuzi, ile Waamuzi sura ya 13, nyie wote ni wataalamu, nasema malezi yaliyo bora kwa wamama, si ndio? Kwa watoto yanaanzia wapi jamani? Tumboni. Nadhani mwana saikolojia mmoja anaitwa Erik Erikson naye ameprove hiyo, na wengi tu kina Sigmund na wengine wote waliprove kwamba tabia yoyote ya mwanadamu inaanzia wapi? Tumboni. Na mimi hili pia nimelifanyia research mara mbili. Nilihubiri wakati fulani pale Ubungo, nilihubiri kule Kenya, nikahubiri na kanisa la Salasala. Baada ya kumaliza, wamama walinifuata wakaniambia, ni kweli mtoto wetu sisi. Akatoa mmoja, mimi mtoto wangu nilipokuwa mjamzito nilikuwa nakaa nje ya mti, siingii kanisani. Yule mtoto alipozaliwa na yeye alikuwa anakaa nje ya kanisa, hakuwa anakaa wapi? Anakaa ndani. Kwa hiyo base hapa ya hawa vijana kuwa wazuri ni kwa sababu walipata elimu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Walipata elimu ya Mungu ambayo ilijenga tabia yao. Hiyo elimu ya Mungu iliwafanya kuweza kusimama popote pale, na waliweza kumtetea Mungu popote pale. Wiki hii nilikuwa naangalia kwa clip kimoja, si kama mlikiona hichi, hii America Got Talent. Kuna katoto kadogo ka miaka 2. Sijui wangapi wameona hiyo clip, inasambaa sana sasa hivi. Kale katoto kanafanya mahesabu ya kuzidisha na kujumlisha na kutoa. Yaani mwambie namba zozote, anazidisha na anatoa. Hatumii calculator, hatumii chochote. Madamu wewe mwalimu utatuambia hiyo inasababishwa na nini? Hatumii calculator, hatumii chochote. Yeye tu wewe andika tu namba pale, yeye atajumlisha, atazidisha, kichwani zinatoka, anaandika na majibu anapata hivyo hivyo. Mpaka watu wanashangaa, wanasema hata vidole hahesabu, calculator hana, lakini majibu anayotoa ni sahihi. Siri ni malezi ya watoto, ya wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona mwingine, siku hizi kuna wengine huko huko duniani pia wanataja namba zote za wachezaji mpira Manchester, si ndio? Anakutajia mpaka sub, mpaka anayetoka. Hata hapa Tanzania wako wanafundishwa na wanajifunza wenyewe. Mwanasaikolojia mmoja Chris Mayuka alisema kwamba sasa hivi watoto hizi simu hizi wanavyowasiliana mpaka wana lugha zao za alama za kuwasiliana kwa njia ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo the future ya kwangu mimi inategemea na malezi na ile elimu unaonipatia. Ukitaka mtoto wako awe bora, awe na akili zenye akili, lazima kuwepo na malezi kule yaliyo bora. Bwana asifiwe sana. Na mimi ndio maana leo nitoe tena mfano mwingine. Tunamfahamu Timotheo, si ndio? Katika Biblia. Ukisoma Timotheo sura ya 16 na Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, nadhani Timotheo wa pili sura ya kwanza aya 5 mpaka 7. Siri ya Timotheo kuwa kijana aliye bora, aliyeaminiwa na kanisa, ilitokana na wazazi wake, bibi yake na mama yake. Na Paulo alipomkabidhi kanisa la Efeso, tunalifahamu kanisa la Efeso lipo Uturuki. Mimi nimekanyaga nchi ya Uturuki, ipo Uturuki. Ile kanisa, ile nchi ilikuwa ni ya Kikristo by the way. Sasa hivi ni makumbusho ya Kikristo. Mwalimu uko pale? Sasa hivi ni makumbusho ya Kikristo. Lakini misingi ya yule kijana mpaka kukua na kukabidhiwa ni elimu ya Kikristo, elimu yenye akili zenye akili. Na hiyo ni elimu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Akashuhudiwa vizuri na Paulo akakabidhiwa na kanisa. Tena alikuwa ni kijana ambaye alikabidhiwa kanisa akiwa kijana hajaoa.
Hapo kujitetea. Lakini ndio hivyo, Bwana asifiwe sana. Sasa mimi ninachosema hapa ni misingi ile ambayo inawekwa na wazazi. Wewe mama, mtoto wako ukitaka awe mbaya atakuwa mbaya. Ukitaka awe mzuri atakuwa mzuri. Ndio maana kitabu cha Fundamental of Christian Education na kinazungumza vizuri juu ya ile elimu ya awali. Nilikuwa nasoma asubuhi hii sura ya kwanza. Inasema ukitaka mtoto wako atoe huduma ya kutenda dhambi, wewe unaweza kufanya hivyo mzazi. Lakini ukitaka aweze kuwa kuhani, kwa maana awe kuwa mtoto mzuri, wewe mzazi pia unaweza. Sasa wapendwa, mimi nimshukuru Mungu sana kwa hii elimu. Jana nimekuja hapa jioni, nimesikiza vizuri sana. Nawapongeza sana, Mungu awabariki. Nilipoona shuhuda za watoto, kama kale katoto kalinigusa sana. Wakati nakumbuka nikiwa Msowero pia, mimi napenda popote ninapoenda na kuhubiri lazima niwaombee watoto na kuzungumza nao. Na mtaani nikiwakuta nazungumza nao. Sasa nikipitaga hata sasa hivi nikienda wananiita mchungaji. Ni watoto wadogo mtaani mule. Mchungaji, mchungaji. Siku moja nikaitwa na shule jirani tu ya nani Adventist kuwa mgeni rasmi. Nilishawahi tuma hiyo clip kule kwa nilitumia kiongozi wa elimu. Waliniita tu nikaomba nao kwenye graduation yao, nikawachangia na mifuko kama miwili ya simenti. Lakini siri ni kwamba mimi sina shule, ila kumbe nawasaidia kupitia maisha kuonyesha elimu ya kanisa la Waadventista nini wa Sabato. Sasa niwaambie kwa upande wa utume, mimi nimegundua katika eneo hili la bonde la Ifakara ama maeneo mapya, lazima tuwe na mtazamo mpya vile mmesema wa kufanya utume. Na mimi nadhani sio mtazamo mpya, ila tu tukumbuke ile njia ya zamani. Bwana asifiwe. Si kama nitakuwa nimepingana na nyinyi hapa, lakini tukumbuke ile mapito ya wapi? Ya zamani, back to basics, kizungu back to basics. Because when you look about the history, tunaona kwamba wamishonari walitumia shule, walitumia na huduma za afya kuleta ujumbe katika maeneo mapya. Ndio maana jana hapa mimi Mzaramo nimekaa pale. Kwa hiyo kwetu hakuna shule. Kuna shule ya Kapsi. Mimi ni Mzaramo kabisa, original, yani original kabisa. Ukiniona mbishi mbishi ujue ni Uzaramo mtupu. Kwa hiyo unielewe, that is the personality and you cannot change it. Ni Mungu ndio ataibadilisha. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe hata ufanyeje huwezi kuchange personality yangu. Ndivyo tulivyo, tunaongea sana, ndivyo tulivyo. Sasa ukiangalia when you come to base, ukiangalia history, na mimi nimesoma history ya kanisa hili na nimetembea karibu maeneo, sijatembea tu Pareni na wapi kule. Shule ndizo wamishonari walitumia shule, walitumia na hospitali. Na ukienda maeneo ya pwani hata kwa dini nyingine wametumia hospitali, wametumia na shule. Na walipoenda kwa kwanza kabisa ni kwa watoto. Bwana asifiwe. Kule kwa watoto, wale watoto hawa watu wazima hawa washachoka sana. Lakini hawa watoto hawa kama kale nakupongeza sana. Kale katoto katakuja kuwa kachungaji. Bwana asifiwe sana. Na mimi hata mkiniambia pia nikichangie, na mimi nitakuwa sehemu ya kuchangia.
Amina. Leo umesikia?
Hata kama ni 10,000 mimi nitachangia. Na mimi nitakupa 10,000 yangu mpelekee leo leo.
Yako. Amen. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yani hivyo tukifanya hivyo, mimi nawaambia hata hapa niwahamasishe na wachungaji wenzangu, tuanzishe shule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuanzishe shule, alafu pia hata kama tutakuwa na shule bora, hizi fursa zinazotokea kwenye hizi shule tuzivamie kwa elimu ya kanisa.
Amen.
Maana ziko njia mbili, tuanzishe shule zetu, lakini pia yani mimi nikiona fursa tu mzee, haya hapo basi, fursa ya injili siachi.
Mm.
Na hizo fursa zipo, zipo kabisa, ni kuzitumia tu hizo fursa. Mungu ameshafungua njia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nitilie mkazo kabisa, tuhamasike, tuanzishe shule Tusianzishe tu shule ile kubwa la sekondari, ya primary tu hapa, hata chekechea ile itatosha. Itatosha, italeta uvuvio mkubwa, na wale ndio watakuwa wainjilisti wa kwanza. Mmepewa mfano jana, mtoto amepeleka vitabu. Wewe unadhani mzazi atakataa kitabu akipelekewa na mtoto wake? Hawezi kukataa. Hawezi kukataa. Na ndio maana wakati wa mitume wanawazuia wanafunzi, si ndio? Wanawazuia watoto, Yesu akasema waleteni watoto waje kwangu. Maana hawa watoto alijua ndio watakaohubiri Injili. Na mimi niwaulize, kwenye kitabu cha Great Controversy, wakati wa giza kuu, nani walikuwa wanahubiri katika zile nchi za Skandinavia? Si ni watoto? Ni watoto wadogo. Bwana asifiwe. Wewe utawadharau hawa, lakini hawa ndio wainjilisti. Sisi tutakuja kuogopa kupigwa mapanga wakati wa giza. Tutaogopa si kusimama hapo. Lakini watoto wataenda, hawataogopa, hawatakuwa na hofu, hawataogopa chochote, wataenda kuhubiri. Kwa hiyo hawa ndio wamishonari wetu. Tuwape elimu yenye akili, badala ya kuambia tumetokana na nyani, tuwaambie sawa, mnafundisha huko, mjibu tu kama hata Daniel alijibu, lakini mjue ya kwamba wewe hujatokana na nyani. Ndio sababu kanisa limeanzisha shule. Kanisa limeanzisha elimu hii yenye akili ya Kikristo. Kwa hivyo na sisi, mimi nahamasisha kabisa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ole wako wewe utakaopingana mpango huu wa Bwana, maana utakutana na laana. Ni kweli kabisa. Hao mimi nadanganya dokta. You are going to be a professor very soon.
Amen.
Yaani wewe ukipingana mpango huu wa elimu ya Bwana, utakutana na laana ya Bwana. Kama watu wa Mungu wameleta mpango huu, anzisheni mapema ili mambo yasonge mbele. Tusiseme tu maneno. Mimi sipendagi mambo ya maneno, nataka action. Tuingie kwenye action, na hilo linawezekana. Baada ya machache, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kila kitu ni malezi. Mimi niko hapa leo ni malezi. Ukiniona mimi ni jambazi ni malezi tu. Ukiniona mimi kwamba nimekuwa mhubiri mzuri ni malezi. Na haya yanaanza, ya kwanza wazazi kanisani, si ndio? Lakini mjue kuna jamii. Ila kule walimu wa kule duniani kule sio walezi wale, wale wanakulisha tu. Wewe unapokea unachojua. Lakini sisi tuzivamie hizo shule za private. Kama bado hatuna uwezo hapa kuanzisha, tuzivamie zote. Mimi pale nani kwangu pale nimeona kuna fursa, nikaambia wanafunzi hapa lazima tuanzishe ibada na kiwanja kipo hapa. Lazima tuanzishe ibada hapo. Niwaambie shuhuda mbili. Kuna mmoja alichukuliwa na Wakatholiki, tukafanya federation mchungaji, amerudi kanisani na ameomba ubatizo. Kuna mwingine pia ni Mkatholiki pure kabisa, tumeanzisha hizo ibada, amekuja hapa sasa hivi ameomba ubatizo, abatizwe, na tukampa na kitabu cha Great Controversy. Si unaona hiyo fursa tayari? Sasa unaweza kusema hapo hakuna roho wa Mungu hapo. Roho wa Mungu yupo. Kwa hiyo Bwana atubariki na atusaidie tuhimize elimu hii yenye akili, ili ya kwamba watoto hawa waweze kuwa madanieli wa leo, wakasimame imara, tuje kuwa na viongozi ambao wanamjua Mungu. Bwana atubariki katika jina la Yesu, amina.